Mimi ni mlezi wa wanachuo Chuo cha Elimu ya Biashara Kampasi ya Mwanza, na mojawapo ya kazi zangu ni kuhakikisha kwamba wanachuo wanakuwa na afya nzuri ya kuwawezesha wao kutimiza malengo yao ambayo yameweka hapa chuoni. Kila mwanachuo anasoma kozi tofauti, lakini ili mwanachuo aweze kutimiza malengo yake, afya yake ni muhimu. Na kwa sababu hawa ni vijana, wengi ni vijana, wengine miaka 17, 18, 20, wanahitaji kupata elimu ya afya ya uzazi na ushauri nasaha ili waweze pia kujikinga, kwa mfano kupata magonjwa, kupata mimba au watoto ambao hawakupanga, inaitwa mimba zisizotarajiwa. Lakini pia vijana wa kiume kutowapa watoto wa kike mimba. Lakini jambo jingine la msingi ni kwamba kuna magonjwa. Magonjwa hayajaisha, ukimwi upo, kuna kansa ya kizazi ambayo yenyewe inachukua muda mrefu kuja kujua. Kwa hiyo ni muhimu wanachuo wakapata elimu ya afya ya uzazi. Na kwa maana hiyo, katika mpango kazi wa chuo, chuo kimeandaa semina kwa klabu ya afya ya CBE Mwanza inaitwa COBEHEC, ambayo semina hiyo itafanyika leo, ambapo tutajifunza afya ya uzazi na ukimwi, lakini pia tutajifunza counseling skills, inaitwa guidance and counseling skills, kwa maana ya kwamba tunawaandaa hawa vijana wa klabu ya afya kuwa waelimisha rika kwa wenzao kwa ajili ya kutimiza ndoto zao wakiwa na afya bora. Basi kwa kusema hayo, naomba nimkaribishe sana.
Zahanati ya Nyakato. Nimefurahi mwalimu hapa alikuwa anaongea utangulizi, ulikuwa ni utangulizi mzuri sana akiwajengea angalau namna ya kujua wewe kama kijana unapaswa ufanye nini, si ndivyo jamani? Ehe, alafu na kitu kingine, kwa nini tunakuja tunafundishana vitu kama hivi? Tunafundishana ili kusudi sisi kama vijana tuweze kufikia malengo yetu, kwa sababu inaonekana vijana wengi anakuja chuoni anakuwa amepanga malengo yake, lakini mwisho wa siku anashindwa kuyafikia. Sasa tunakuwa na mbinu mbalimbali za kukusaidia wewe uweze kufikia malengo yako, si ndivyo? Hata mimi nilikuwa mwanachuo kama nyinyi, nilisoma, lakini kwa sababu nilikuwa na malengo nilisema mimi sitaki kusikia habari ya ujauzito nikiwa chuoni. Yaani mpaka hapo nitakapomaliza kusoma, nitakapokuwa na ajira, nitakapopata mwenzangu, ndipo nitakapojua masuala ya kuzaa. Umeona? Kwa hayo ni malengo niliyokuwa nimejiwekea. Lakini sasa niweze kuyatimiza, ninafanya nini? Sina mimi nilikuwa binti kama nyinyi, nimeupitia ubinti, si ndio? Ninatongozwa kama ninyi, si ndivyo? Lakini kwa sababu nimeshajiwekea malengo, ni lazima niyatimize malengo yale. Sio kwamba nikiwa na boyfriend itanifanya eti nisitimize malengo, hapana. Ndio maana leo tuko hapa kwamba tunaelekezana kwamba mwisho wa siku sisi kama vijana tuweze kufikia malengo yetu. Leo hii tunaangalia sana kwa wasichana kwamba msichana akipata ujauzito ndiye anayeonekana sana, si ndio? Mwisho wa siku mwingine anatoroka chuo anakwenda nyumbani. Kijana kwa sababu yeye haonekani kuwa na ujauzito, lakini yeye anapata heka heka kwamba kwa nini umempa mimba mwanachuo, kwa nini umempa mimba mwanafunzi, si ndio? Kwa hiyo heka heka sote tunazipata. Basi mimi naomba tuendelee na kipindi chetu. Nini sasa changamoto ambazo zinatufanya sisi kama vijana tunashindwa kwenda kupata hizi huduma rafiki kwa vijana? Kuna changamoto zinazotufanya au zinazochochea tusiweze kwenda kupata hizi huduma. Kutokupata taarifa na elimu sahihi ya afya ya uzazi na haki zao kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo tunapokosa elimu hizi ndio zinatuletea changamoto ya sisi kutopata zile huduma. Lakini mimi ninashukuru kwa chuo hiki, wamekuwa wakijitahidi sana, mara kwa mara tunakuja hapa kwa ajili ya kutoa hizi elimu. Kwa hiyo kwa sisi tulioko hapa, sisi hiyo changamoto hatuna jamani, tunapata elimu. Kwa wenzetu wa sehemu zingine, ndio maana nimezungumzia masuala ya kijiografia. Kuna kijana kule kijijini anahitaji apate elimu hizi ili aweze kutimiza ndoto zake. Anashindwa kwa sababu pengine umbali wa kutoka sehemu aliko hadi umbali mwingine, sehemu nyingine kwenda kupata huduma inakuwa ni mbali. Kwa hiyo anashindwa kukidhi kile ambacho alikuwa anahitaji, si ndivyo? Changamoto nyingine, uhaba au ukosefu wa miundombinu rafiki.
Wa baadhi ya vituo vya kutolea huduma za afya. Ndio hiyo ambayo nimekwisha izungumzia, pia inaweza kuwa ni kichocheo. Mtazamo hasi kwa baadhi ya watoa huduma au wanajamii juu ya huduma rafiki kwa vijana na afya ya uzazi, hasa matumizi ya uzazi wa mpango. Umesikia eh? Mtazamo hasi. Hata siku zile nilikuwa nafundisha, lakini tunaposema mtazamo hasi mwingine anasema anachukulia ya kwamba uzazi wa mpango ni uasherati. Umeona eh? Ukitumia uzazi wa mpango jua ni uasherati. Tumekuwa tukisikiliza matukio mengi. Kwa mfano, baba akagundua mama anatumia uzazi wa mpango au binti yake. Unasikia binti amepata kipigo mpaka amekufa, kisa tu aligundua kwamba ana uzazi wa mpango. Ndio changamoto hizo mojawapo, kwamba kwa sababu tumekosa elimu ndio maana tunakwenda kuwa na haya. Tunakuwa na uelewa hasi baada ya kuwa na uelewa chanya kwamba uzazi wa mpango sisi unatusaidia. Hapana, wengine tunaambizana, oh, ukitumia we kama binti uko mbele sasa unaweza usije kuzaa, utakuwa mgumba, si ndio? Jamani, tumekuwa tukiyasikia hayo, kitu ambacho sio. Kumbe ungeweza kufika kwa mtaalamu ukapata elimu jamani, sawa eh? Ndio maana tunazungumzia haya kwa sababu tuweze kutimiza pia malengo yetu.